Sasa wazungu wamemwangalia, wametoka. Ile watu wamebeba waziri moja ile ya kuuza madawa ya kulevya, anakula njugu karanga akisikiliza uongo. Mlimuona huyo waziri? Anakula nini? Hata yeye amechoka na uongo. Sasa huyu mtu ametuaibisha. Wazungu wanatuuliza hii uongo mlitoa wapi? Tumesema mtusamehe, tutarekebisha. Hii mtu atakuwa one term, give us time, 2 years we'll sort it out. Walimu watu wako na degree na madiploma wamekaa pale siku karibu tatu wakingoja pesa. Sasa nyinyi watu ya Kajiado mchanuke na msipeane kitambulisho. Hii kitambulisho inafanyiwa scanning. Utaweza pata jina yako imeondolewa kwa voters register ama title deed yako imebadiliwa. Msipeane kitambulisho. Tumekubaliana? Don't give you ID. Na watu wachukue pesa pale kwa mlango. Si ndio? Tunataka wewe William Ruto upange GSU pale kwa mlango ya State House. Usisumbue watu ati wapate pesa baadaye na alphabet. Hiyo ni kupotezea watu wakati. Uweke pesa hapo na magunia hapo kwa mlango. Hao Masai wakiingia kila mtu 10,000 anaingia ndani. Mama 10,000 anaingia wapi? Umepandisha. Lakini sijui kama atakubali kupandisha hii Kasongo. Amenyolewa na Wakenya, pesa imeanza kupungua. Sasa kama ni 10, kama mchukue pesa kwa mlango. Mkifika pale baada ya maombi, you give him 1 hour. Amdanganye, amdanganye, oh housing nini nini, ile uongo yake, muamuke muende nyumbani. Mkishatoka kwa gate, mkifika kwa gate, mkiangalia nyuma muone hamuone askari ya GSU, mseme nini? Hiyo tumemaliza.
Mimi nilisoma political science pale University of Nairobi. Ruto alisoma hii maneno ya matawi na nini, ndio Kenya imepotea. Sasa I have studied maneno ya Kalonzo Musyoka. Huyu Raila alikuwa anasema ati Kalonzo ni watermelon. Mimi nimeangalia Kalonzo has been steadfast kwa msimamo. Raila amemchenga na kumsaliti for 15 years. Hajamwacha hata siku moja. Amemfanyia interview, amemwaibisha, hakumwacha. Kalonzo amekuwa na msimamo from day one. In fact, the watermelon of Kenya ni huyu Raila Odinga. Just do an analysis. Alisimama na Moi 1997, akashindwa, akaenda kwa Moi, kweli. Akashindwa na Kibaki 207, akashikana na Kibaki. Akashindwa na Uhuru, akaenda kwa Uhuru. Akashindwa na Ruto, akaenda kwa Ruto. Mtu ambaye hana msimamo katika Kenya, the real watermelon of Kenyan politics ni one Raila Amolo.
Na mimi nimemwambia Kasongo, yeye amezoea kuingilia mambo ya familia yetu, si ndio? Amezoea kuingilia mambo ya familia yetu. Wewe Kasongo, keep off family matters, si ndio? Na nimemwambia yeye amekuwa anasumbua huyu Kalonzo, ati amtafute, ati amuhonge. Kalonzo is not available. Kalonzo is not available. Na tumeamua mimi, si ndio? Mimi tumesema, nimeambiwa na familia, kama wewe Kasongo unataka kuongea na Kalonzo, ukuje uongee na Riggy G kwanza. Wangapi wanapitisha hiyo? Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Wacha nione kwa kauli moja wale wanasema Kasongo aende. Na sisi tumesema
Huyu Kalonzo Musyoka, huyu Eugene Wamalwa, huyu Martha Karua na George Natembeya tumeongea. I want to confirm to the people of Kenya. Najua kuna watu huyu Ruto amekuwa akitafuta Kalonzo. Ameambiwa vile ulipoteza kura ya mlima, the only formula available to you ni utafute Kalonzo. Ukiwa na Kalonzo unaweza ng'ang'ana uone kama unaweza vita, lakini pia ni kibarua. Lakini bila Kalonzo, bila Riggy G, wewe ni mtu ya kwenda nyumbani. Sasa wamekuwa wakitumania huyu Kalonzo, oh, atafutiwe pesa sijui nini nini nini. Kalonzo hawezi kubali. Lakini hata Kalonzo angekubali akuwe deputy ya Ruto, si akiingia atatoa pesa akuwe impeached. Hii Ruto kuna mtu anaweza muamini Kenya? Hii Ruto kuna mtu anaweza muamini? Sasa mimi nimempatia kura milioni 4. Amelipa watu wamenifukuza. Kuna mtu iko na kichwa mzuri anaweza kubali kuwa deputy ya Ruto?
Yeye ni mtu hawezi aminika by anybody. And let me confirm to the people of Kenya. I have sat down with my brother Kalonzo. Kalonzo will stand with the people of Kenya to the end. He is preaching water and drinking wine. Akiwa pale anakashifu mambo yanafanyika Sudan. Na yeye ndiye mwenye kupeana bunduki ya kuua wamama na watoto Sudan. Anajifanya at what is happening is wrong. Anasimama pale kupinga abductions in Haiti when he is a chief abductor in Kenya. Anaweza kusema hataki criminal gangs in Haiti. Criminal gangs yeye ndiye mwenye kupanga hapa Nairobi wakiwa na governor. Sasa wazungu wamemwangalia, wametoka. Ile watu wamebeba waziri moja ile ya kuuza madawa ya kulevya, anakula njugu karanga akisikiza uongo. Mlimuona huyo waziri? Anakula nini? Hata yeye amechoka na uongo. Sasa huyu mtu ametuaibisha. Wazungu wanatuuliza hii uongo mlitoa wapi? Tumesema mtusamehe, tutarekebisha. Hii mtu atakuwa one term, give us time, 2 years, we'll sort it out.
Kibiko, pale Kibiko, si ndio? Shamba 1300 acres ya Keekonyokie amechukua, ameiba hiyo shamba. Yeye amegawa 200 acres, hiyo Kasongo amechukua. 100 acres Felix Kosgei, 100 acres huyu kijana anaitwa Dickson Korir. Ingine amegawa eka moja moja, amepatia watu ya kwake kutoka Uasin Gishu na Nandi. Lakini vijana pale wamekatalia pale. Nataka kuambia vijana ya Ma, nyinyi ni shujaa. Shamba yenu itachukuliwa mkiwa mnafanya kazi gani? Vijana wakae gagari. Na mimi nataka niseme, tumeongea nao viongozi. Wale watu wanauziwa mashamba na watu ya Kasongo, hiyo 1 acre 15 million. Msipoteze pesa yenu. Hiyo pesa mkinunua hiyo mashamba itapotea. Tukiingia the second day in office is to cancel all those titles na kurudisha hiyo shamba kwa watu ya Keekonyokie. Kwa hivyo wewe ukidanganywa na watu ya Kasongo kwa sababu wanasema ati ni injury time, wanajua wanaenda nyumbani. Wanauza kila kitu wapate pesa ya kwenda nayo nyumbani. Wewe ukidanganywa ununue shamba pale Kibiko, ujue pesa yako itapotea hiyo 15 million per acre.
Mheshimiwa kiongozi wetu Kalonzo Musyoka, hao Gen Z wakikubali kesho wachukue kura, mambo ya Kasongo imeisha, imeisha, haijaisha. Wacha tuone Gen Z tena. Gen Z, Gen Z, tafadhali, tafadhali, tafadhali Gen Z, watoto wetu, mtu okoe tafadhali, mtu saidie kufukuza hii Kasongo. Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Gen Z, mtatusaidia? Gen Z mtatusaidia? Gen Z mtatusaidia? Nione mkono ya Gen Z, mtatusaidia? Harambee! Harambee! Tumeshukuru sana watu wetu wa Kitengela.
Kasongo one time.
What is the difference between Rigathi and Ruto? Can someone explain that to us, all of us, like we are 4-year-olds? What is the difference between Rigathi Gachagua and Ruto? Because if you are upset about Ruto being corrupt and being a tribalist, Rigathi is guilty of the same. Not unless you are not upset enough about Ruto's bad governance that you are not feeling so upset. That is why you're willing to consider Rigathi Gachagua, who was in that government when 60 Gen Zs were killed. You are willing to accept corruption from Rigathi, but you cannot stomach corruption from Ruto. That is being disingenuous. What is the difference between these two individuals? Other than their tribe? Other than their tribe, their character and behavior is exactly the same. Ruto, when he was deputy, could not get along with the president. Rigathi, as deputy, is not getting along with the president.
Ruto had the gift of the mouth going around talking about how he was going to rescue us. Rigathi is doing exactly the same, going around pretending how a one-term slogan is going to solve all the problems we have. At this point, I honestly believe that our politicians do not have a problem. Our problem is us, the Kenyan voters. Something is very wrong with how we reason, how we look at things, because if you can look at Rigathi and view him as a national leader, something is actually wrong with you. And something is wrong with all of us. Because what makes Rigathi Gachagua a better choice than Ruto? What is it in his track record? Something else. People who refuse to vote for Raila Odinga because for whatever reasons they refuse to vote for Raila Odinga, but right now are viewing Rigathi Gachagua as a savior. I don't know. The Kenyan voter is the problem. The Kenyan voter is the problem. And because the opposition is made up of people who have got, at this point, who have got very huge egos, who cannot come together to fight the common enemy, and everyone wants to be on the ballot at this point, and they are not pulling together from the same direction, then it's inevitable that Ruto will be back in State House. And if people want to support Rigathi Gachagua, some of us will just sit back and watch. In fact, we will not even participate in that process. If there is no other person you deem better than Rigathi, you cannot support Maraga, you cannot support Matiang'i. Matiang'i is actually the lesser evil. I've seen people ridiculing Boniface Mwangi for saying he's running for president, but the person you want to rally your support behind is Rigathi. Miss us with that rubbish.
What's the difference between Fred Matiang'i and William Ruto? Yeah. What has Ruto done that Matiang'i has not done? Ruto has done abductions of young people. Matiang'i has abducted people before. Enforced disappearances, extrajudicial killings. Ruto regime killed the young people here last year. Matiang'i's regime, we saw how many people killed in River Yala. So what's the difference? Illegal debts were taken during Matiang'i's time as coordinator of national government. Ruto is taking illegal debts. So there's no difference between William Ruto and Matiang'i. They're the same. They two can even form a coalition, by the way, and seamlessly work together. Where's the difference? There's no difference. They were part of Jubilee. I've always told you here, the problem of this country is Jubilee. That is what we are dealing with here. So I don't see how Matiang'i is a replacement to William Ruto. It's the same. Who was the interior? The interior CS was the one who is the commander of the police.
Interior CS.
And he was even coordinator of national government at the time. So he must take responsibility. The docket was Matiang'i's docket. The fact that we want to remove William Ruto from office does not mean that we remove William Ruto and retain Rutoism. And if Matiang'i and Ruto both benefit from the Jubilee messes or were part of that mess, how will that be a change? How will that be different? Because did you not see how DCI Kinoti was very arrogant here, killing Kenyans and even those Indians who were killed? And no action was taken on them.
I saw that level of arrogance back then.
I mean, we have to be serious. We are not going to uproot one system and replace with the same system. We can as well just continue with what we have and deal with the entire system. Because these systems know how to mutate. They know how to camouflage and know how to rebirth themselves as if they're new. But it's still the same old system. Everybody must be called to account. If you've been involved in extrajudicial killings and you don't put closure to that, you owe us an explanation. If you've been involved in enforced disappearances of Kenyans when you were in office, you owe us an explanation. Otherwise, you'll be removing Ruto and giving birth to another Ruto.
Mimi napenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua life zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is Ruto must go like yesterday. Bye.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.